Serikali tuambie sisi tumefikia hapa, tunataka nyie mtupe support, na ndilo serikali inalotaka. Hiyo ndio dhana yangu kubwa niliyotaka kuisema hapa, kwamba lazima tufike mahali tuamue wenyewe. Tukishaamua wenyewe kutenda, tukubali wenyewe. Tukishaamua kukubali wenyewe ile miradi ambayo ina nguvu zetu na jitihada zetu, basi mkono wa serikali ukiingia pale kunakuwa na hata ile sense of ownership, sense ya sustainability, ya uendelevu inabaki kuwa pale. Lakini kama hatutaukubali mradi, hatutaona ni wa kwetu, hatutauanzisha sisi, tukaona sisi tuanzishiwe, hatutakuwa na ule ukubali na hatutakuwa na uendelevu. Kesho na kesho kutwa atakuja mheshimiwa diwani mwingine, siombei niseme kwamba nyie mnatoka, atasema ah, hii alifanya Sanga bwana, mimi nafanya langu. Anapaswa akija mwingine aseme jamani, Sanga alijenga vyumba viwili, mimi naongeza cha nini? Cha tatu. Ndio huo ukubali. Kwa hivyo kwenye kujaza miradi yetu, nakuombeni sana mzingatie ile, na hili litatusaidia kwenye assessment, litatusaidia kwenye shughuli zetu zote za kawaida. Lakini katika hii miradi nimalizie kwa kusema, pamoja na kuanzishwa hii miradi, sasa maelekezo yaliyotolewa kwenye mfumo huu mpya ni kwamba lazima, kama alivyosema afisa utumishi, lazima sasa halmashauri miradi inapoanza kutekelezwa, hata kama ina jitihada halisi, kuwe na technical support. Aje mtu wa halmashauri kuelekeza, ndio tunataka kujenga zahanati, lakini standard ni hii. Aje engineer aje aseme msingi mtauchimba hivi, nimepewa dakika 2, msingi mtauchimba hivi, kamba mtaziweka hivi, matofali mtatumia haya, eneo hili hapa limelala kama alivyofanya mheshimiwa wa Makambi alivyokuwa anaanzisha zahanati. Kwa hivyo lazima kuwe na technical support, kuwe na nguvu ya kitaalamu ya kuweza kufanya ile miradi ikafanya nini, ikajengwa kwenye viwango vinavyokubalika. Tuko pamoja? Kwa hivyo nawaombeni sana.